Unajua Khaligraph Jones, umeshapita level ya marketing yako ni kulipa Nairobi Gossip wa kupost. Naweza kakuadvise sahi Khaligraph, vuta huo manager wako. Because Khaligraph uko na marketing skills cheap za ufala. Every time Khaligraph atatokea na picha yake ya kitambo vile alikuwa amesota, andike quote, bro, hauwezi push album ya ufala hivyo. Na huo Frank anakudanganya. In fact, siwezi kakwambia vuta manager because wewe ndo kila kitu kwa hiyo timu yako. Khaligraph ni kila kitu. But Khaligraph, wewe si msanii wa kwanza kutoka kwa poverty. Jay-Z ametoka kwa poverty, Vibes, wasanii wengi hata Diamond. Siku hizi Diamond akitoa project ni marketing, hata Alikiba. Lakini Khaligraph style yake ya kumarket vitu ni atupostie picha alikuwa amesota, atu alipe Nairobi Gossip. Unajua analipanga Nairobi Gossip one post. Bro, ushatupost tunajua ulikuwa umesota. Bila marketing hauwezi push kitu, haiwezi pushika. Eh? Umeshindilia na story moja tangia 1965, tunajua ulikuwa bouncer, tunajua ulikuwa Kayole. Bro, nilikwambia, na hizi ni vitu niliambia Khaligraph. Hizi ni vitu nilisema, nyinyi mnaonaga mimi naongea mimi ni hater. Hizi vitu nilimwambia, ushatuonesha nyumba. Una get? Ushatuonesha watu, ushatumia watoto, inashindikana. Kama huwezi eka marketing, achana nayo. Sasa umeanza kuturudisha tena 1962. Picha ulishatupostia. Tunajua already ulikuwa umesota. Ehe. Mimi ninawaambiaga hata Khaligraph ukuwe jirani ya Yesu bila marketing na ufanye vitu right, muziki yako haitaenda mahali. Hata uko jirani ya Yesu, ile nyumba tunaambiwanga tutapata heaven, wewe umeishi hapa bila marketing. Kama God mwenyewe alifanya marketing. Unajua God alifanya marketing kutuma Jesus aongee, atangaze, na aliinvest life ya Jesus. Mna get? God alifanya marketing through Jesus. Unaona, aliwekelea mtoto wake wa kipekee. Yesu akakuja akatembea kambi ya watu juu ya God, akafanya miracles. God mwenyewe alifanya marketing. Na God alipa marketing aje? Through the life of Christ. We ni nani? We ni nani? Na wacheni niambie Khaligraph kitu moja. Hii ni advice na kupatia free of charge. Ningelipisha mtu mwingine. Khaligraph saa hii watu wale ungekuwa unajaribu kushikana nao ku break borders ni hao wasanii wa Naija. Una get? Hawa wasanii wa Naija already una get? Wako na platform kubwa, mziki yao ishakubaliwa vizuri. Lakini Khaligraph anatakanga kuruka, anatakanga kufly before atembee. Mna get? Khaligraph anatakanga kufly before atembee. That's the problem. Unataka kuwa Lil Wayne, sawa, but kuna process. Hiyo process ndo hutaki kufuata. Hiyo tu ndo shida yako, but unajua mziki yako itazidi kukufa. Ninakwambia free of charge because Khaligraph ndo manager, ndio accountant, yani Khaligraph ndo team. Haijai happen na haitai happen, ni impossible bro. Kuna vitu lazima ufate as an artist, na hizi vitu my friends ni vitu ukiangalia mtu kama Rema anafanya, wanafanya. Ukiangalia Wizkid, Burna Boy wanafanya, jirani yetu hapa Chibudi anafanya. Tuongeeni tu ukweli, tuambieni tu, tuambianeni ukweli. Najua when we start being honest with ourselves, hivyo ndo mziki yetu itapanda. Diamond tunajua amesota before Diamond akuwe Diamond. Diamond anatuambianga amesota mara ngapi? When was the last time Diamond alitupostia picha amesota? Diamond akitoa project anapushingi na watoto wake. Diamond akitoa project anapushingi na vile alikuwa amesota. Utapata hata picha ile Diamond alikuwa amesota na ipostingi huko kitambo mbali mbali. Yani ataipost tu on an ordinary day. Lakini Diamond si mtu analipanga vlogs. Ati nipostieni hii picha. Du! Khaligraph umeshinda. Kuna mwezi ingine ile Khaligraph alitengeneza hao, amelipa Nairobi Gossip mara kaa 10 bro, una waste do. Ni sawa, lakini hiyo ni marketing gani? Already watu washai kwa Nairobi Gossip, tena umewalipa. Tena umekaa kaa, tena umewalipa. Unajua siwezi kakwambia uvute huyo anaitwanga Frank huo msee.
Huyo manager wa Khaligraph sijui anaitwaga nani, but siwezi kakwambia umvute because actually yani kama huku bebea bag because yeye amekaa hapo kama ni PR tu. Hauwezi jicompare na Mama Burna Boy because Mama Burna Boy amekaa hapo PR, lakini nyuma ya Burna Boy kuna team, na ndo nawaambia album ya Burna Boy itakuwa kali kushinda album ya Davido na Wizkid. Lakini sasa bro, utashinda umelipa Nairobi Gossip wa kupost hadi lini? Yaani wasanii wa Kenya sijui ni nini, ni vision tu hawana, because yani unapata msanii yeye marketing, haya mimi natoa album, haya marketing budget, Nairobi Gossip, for real, kizungu mingi. Unajua kizungu si akili. Yaani kitu nawaambia mnajua, do you guys know kuna watu wengi wako States na wako homeless na wanaongea kizungu poa? Si mnajua hivyo? Kuna watu wengi wako States na mtu ule ako hapa Kenya amemshinda na akili. Kuna watu wengi wako States na mtu wako Nigeria amemshinda na akili. Kujua kizungu si kukuwa na wisdom. Hiyo ni kitu moja Khaligraph Jones unafaa kujua. Unajua kizungu lakini wisdom hauna. Wacha kulipa Nairobi Gossip for marketing. Hauna marketing skills. Kando ya marketing hauna strategy. Mziki zako ni za ufala, hakuna mtu ana relate nazo. Rudi kwa ground my brother, rudi kwa ground. Unajua, angalia tu, unajua hii mimi nashangaa, ni kitu very simple. Angalia, what are your neighbors doing? Wale wako successful. Angalia Davido anafanyagaje, Wizkid anafanyagaje. Unapatanga wasanii wakilipati vlogs wa post. Ni vlogs tu wa post. Lakini uliza msanii wa Kenya marketing yake iko aje ya hii ngoma, talipa Nairobi Gossip wani post. Ai bro, mimi yeah, every day I think naona vile huyu jamaa, unajua kuna ile hata unataka kuunderstand huyu jamaa uone ako na akili, lakini every day naona wewe ni mtu wa kifedule. Every day unanionyesha tu. Kuna kitu moja mimi husema, huwezi stua mtu mara mbili. Khaligraph ulishatuonesha ukiwa msoto bro, change tactics. Ushatuonesha nyumba and I warned you about all these things. Sahii uko desperate, uko desperate juu unakaa kaaje hadi bro, kuna vitu zingine learn from your idol Nyashinski. Hebu angalia tu vile Nyashinski udu. Nyashinski one thing afanyagi marketing, yeye anatoanga tu ngoma zake sawa, ni za hapa Nairobi, I repeat, but Nyashinski ako na value kukushinda. Yet I make noise. Nyashinski ako silent. You, Khaligraph, you make a lot of noise. Unajua hiyo ndio shida ya Khaligraph. Anapiga kelele mingi, mingi, mingi. But ikifika kwa kazi, nada. Baba pa kelele social media, ametuweka na mapost, unatuambia vile ulisota every time. But ikifika kwa ground, jamaa, hey bro. Hakuna. Nyashinski hajaisema hata akiwa, unajua watu wanajua Nyashinski alikuwa majuu anaendesha trucks. Mshasikia Nyashinski akiongelea hiyo story? Mshasikia akitafuta sympathy? Mshasikia Nyashinski akitafuta sympathy? Akiongelea story, oh sijui mimi nilikuwa, oh mimi niliteseka, oh. Mshasikia? No, nawauliza tu. Mshasikia Nyashinski akitafuta sympathy kwa mafans, akiongelea past yake? Nyashinski atawa address kwa ngoma. Kama Kebs alisema mnataka kujua ni shimo gani ina screw, ana screw. Hiyo line inaendanga hivi. Atafutangi sympathy. Jamaa anapigaga tu shughuli yake. Ngoma zake ni za hapa Nairobi, I repeat. Hapigi kelele mingi, hatuoneshi private life, but nigga is just akona wave. Hiyo ndo kitu Khaligraph haja notice. Khaligraph hana wave. Unaona hiyo wave, Khaligraph you don't have it. My brother, you don't have it. Wacha kushinda kila saa, umetoa album, umeshindwa kusukuma, unatafuta sympathy votes. Unatafuta sympathy kwa mafans. Oh, nilikuwa nimesota, nilikuwa bouncer. So what?
You're not the first artist ku make it kukuwa na nyumba na alikuwa amesota. In fact, not only an artist, Khaligraph, you're not the first person kusota na kupata do. Wewe si wa kwanza. So wacha ku be a man, kuwa na strategy. Wacha hii sympathy kila saa umetoa album, unatuposti ya picha yako ukiwa Kisumu umeshika bike. Ah, bro, think, think. Mimi hata nataka kuadvise watu, but apart from kuadvise watu, tangia kitambo nilisema hii kitu, hata ukiangalia kwa mamovie wale watu wanakuanga na mwili ndo huchukuliwa ni watu wanapatiwanga roles za ufedule ufedule. Wale watu wako na mwili wanafanya sijui nini ndo hupatiwa roles za ufedule ufedule, because unapata most of them ni ngumu. Niwaulize, mshaiona hata kwa top 10 ya watu matajiri wako na wameshona, wameenda gym, yani kazi yao ni mabodybuilders. Najua Juu ukipatiwa mwili pia unanyimwa akili. Mungu hawezi kupatia kila kitu. Niambieni tu ni watafight vitu kama reso. Yaani hawakwangi, hata ukiangalia mwenye reso ule alikuanga ndo mwenye pake hana mwili. Hivyo ndo huku na watu wako na mwili. Unajua huku in fact, unajua tangia kitambo mtu ako na mwili kazi yake inafaa kuprotect mtu hana mwili ama akuwe bouncer. So mi hata nakaa hivi nafikiri labda Khaligraph, ile calling yako ya kuwa bouncer, hiyo ndo kitu Mungu alikupatia kwanza, unafaa kuona tu. Because mziki inakushinda. We can clearly see mziki inakulemea akili ya kumove from point huko to the next point, uko too stagnant. Unajua uko too stagnant, umeshindwa kuelevate. Na hizi ni facts, tuambianeni ukweli. Jamaa pia ametoa ngoma kaa tano Khali Cartel, album zote zinagonga mawe, zinagonga nje. Ametry kubuy views, inakataa. Hizi ni facts. Unajua la nini ku differentiate wivu, facts na uongo. Learn Khaligraph, you're trying to fly badala uwalk kwanza. Unajaribu kufly, unajaribu kufika New York. Peter, wasi Peter, unasikia hata kuna flight sijui za kwenda wapi lazima zistop place fulani. Hata hizo flight sijui hutoka USA lazima zistop sijui wapi. Direct flight I think inakuanga moja ile tulionaga siku ingine Jeff aliipanda kutoka hapa hadi New York direct. But kuna njia lazima, hata kama unaenda hiyo direct flight, unaenda New York, hauendi New York kwa airport. Lazima utoke kwako ufike airport, lazima ufike airport upande ndege, ukipanda ndege ufike New York, ufike kwa airport tena. Yani ni journey. Mna get? Ni journey. Si ati oh, ni journey, ni safari. Mnanipata? Ni safari. Khaligraph anataka kuruka kutoka hapa hadi New York kwa nyumba. Impossible. Kuna njia lazima Khaligraph apitie ndo afike hapo pale anataka kufika. But juu ya kiburi na kufikiria kama supplements, my friend, itakuwa ngumu. Utapata tabu sana. Una get? Utapata tabu sana because haita happen. Utazidi tu kuwa msanii hapa local. Every time unataka tafuta sympathy. Yani Khaligraph hiyo ndo kazi ya Meli. Akishajaribu kustua watu na mwili kizungu ishindikane, ni sympathy anatafuta. Learn kuweka marketing. Tafuta manager because for now mi ndaambia tu Khaligraph tafuta manager because huo Frank sijui anaitwaga nani, huo msee si manager wako, mi najua hiyo ni PR. Khaligraph, wewe ndo una make decisions zote. Hizi stunts za kulipa Nairobi Gossip, Khaligraph umezifanya for how long na hazikusaidii? Na mnajua ni Mungu, mnafaa kujiuliza mbona ile interview ya Khaligraph na Rick Ross haiku happen but ya Diamond ili happen. Hizi ni vitu mnafaa kujiuliza pia. Najua Mungu adanganyagi. Mbona interview ya Diamond na Rick Ross ili happen, ya Khaligraph haiku happen? Ni swali tu nawauliza. See, you guys believe in God, whether we ni Muslim, whether we ni Mkristo. Mbona interview ya Diamond ili happen bila glitch?
Kila kitu ilifanyika poa, Diamond wakaongea na Rick Ross, lakini ya Khaligraph mbona haiku happen? Mbona haiku happen? Khaligraph akajitokeza akasema oh, ni watu, yani story tu moba haina mguu. Lakini nimekuja kufikiria hii story, mbona haiku happen? Hizi ni vitu mnafaa kuangalia na third eye. Wacheni tu kuangalianga hivi vitu vile mnaangalia, angalieni vitu na third eye. Sawa, hii tu unaangalia tu vitu kama mtu normal, hiyo achana nayo, achana nayo. Yani ukifika mahali unaangalia hivyo vitu, achana na hiyo, angalia vitu na third eye, si ndio? Mbona Diamond ili happen tu vipoa, Rick Ross aka have meeting na watu wengine vipoa tu. Rick Ross ni mtu hadi amework na Diamond, but tukiangalia ukweli Rick Ross anafaa kuwa na work na nani? Na Khaligraph. Mbona haija happen? Hizi ni vitu mnafaa kukaa chini before mni question nikiongea, mjiulize. Unajua, hizi ni vitu mnafaa kujiuliza, very important questions. Get swali za maana zitasaidia industry yetu pia kugrow.